Muziki wa Bongo Flava unaendelea kukua zaidi na unaendelea kupata umaarufu mkubwa ndani na nje ya Afrika. Ni kutokana na upambanaji wa wasanii wetu na matarajio ambayo wanakuwa nayo katika masuala mazima ya kuhakikisha kwamba muziki wa Bongo Flava unaendelea kuwa muziki unaokubalika zaidi katika pande mbalimbali za dunia hii, kwa sababu muziki ni biashara na pia muziki ni mashindano baina ya wasanii wa nchi moja hadi nchi nyingine. Of course, vijana wawili wa Kitanzania wanaojulikana kwa majina ya Tommy Flavour na Marioo wameachia wimbo wao fulani hivi mkali ambao unaendelea kufanya vizuri katika digital platforms mbalimbali, na pengine ni kwa sababu wasanii hawa wanakuwa na kipaji kikubwa na wasanii hawa wanakuwa wazuri zaidi katika kuandika na katika kubuni melodies kali katika uandishi wa wimbo. Alikiba mwenyewe ni moja kati ya watu ambao wameweza kuikubali zaidi ngoma hii na kuandika comment yao. Alikiba anaandika kwamba "The movie Nakuja official music video out now on YouTube. Let's all watch and enjoy. Stream, share and comment. Starring Tommy Flavour featuring Marioo TZ, directed by Azad Wastara." Of course hayo ni maneno ya Alikiba ambao ameandika kufuatia video ya ngoma ya Nakuja kutoka kwa vijana wawili Marioo na Tommy Flavour kuwa ipo tayari katika mtandao wa YouTube. Of course ni ngoma fulani ambayo iko vizuri katika nyanja zote, uandishi mzuri, sauti kali, melody nzuri. Ni vijana ambao wamefanya vizuri zaidi na huwa chemistry yao inakuwa chemistry ambayo inakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu wakiwa pamoja wanafanya kitu ambacho ni kipekee, kitu ambacho ni unique na kile ambacho wanakifanyaga wasanii wengine. Wasanii wengine wakifanya kolabu wanaonekana kuwa ni kolabu ya kawaida, lakini hawa vijana wameweza kufanya kitu ambacho ni tofauti na kile ambacho kinafanywa na baadhi ya wasanii wengine wa muziki wa Bongo Flava. Kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News, tunakuomba ubonyeze maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Ukishafuata hizo taratibu, basi unakuwa tayari umeshajiunga na familia yetu ya Bongo News na utaendelea kupata habari za motomoto na za kukuburudisha na pia za kukuelimisha. Bongo News ndio best media, so usichelewe kujiunga nasi. Of course, baadhi ya comments pia ziliweza kudondoka baada ya comment hiyo ya Alikiba au post hiyo ya Alikiba, lakini comments nyingi hapa au maoni mengi hapa ni maoni ambayo yanawapa shout out sana vijana hawa na ni maoni ambayo yanawapa big up sana, yanawapongeza vijana hawa, nikimaanisha Tommy Flavour na mtu mzima Marioo, kutokana na jinsi ambavyo wameweza kuandaa ngoma ambayo ni fire, ngoma ya moto kinoma, na ni ngoma ambayo kila mtu ametokea kuikubali, ni ngoma ambayo kila mtu ametokea kuipenda, ni ngoma ambayo kila mtu anaweza akaisikiliza bila tatizo lolote, kwa sababu idea ya movie yanakuja au ngoma yanakuja ni idea ambayo kila mtu hakuweza kutarajia kama hiki kitu kitakuwa hivi. Ni idea fulani ambayo ni amazing sana, ni idea ambayo ni kama surprise kutokana na jinsi ambavyo wasanii hawa wameweza kufanya ngoma ambayo imeweza kutikisa katika digital platforms mbalimbali na inaendelea kufanya vizuri zaidi na ni wamegeuka gumzo katika maeneo mbalimbali ya mitandao ya kijamii. Of course wapo watu wanaosema kwamba kuwe na mwendelezo wanakuja aisee, kutokana na kwamba hii ngoma ni very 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 fire, hii ngoma ni moto kinoma, na wengine wanasema kwamba inategemeana na ni industry ya muziki wa Bongo Flava jinsi inavyokuwa. Hii ngoma ni kali kinoma, na watu wengine wanasema kwamba kaka upo. Mwingine anamuuliza Alikiba kwamba vipi wewe utatoa lini ngoma na Marioo ngoma ya pili? Mwingine anasema kwamba Tommy Flavour, huyu Tommy Flavour ni Chris Brown wa Bongo aisee, huyu kijana ni hatari sana katika muziki wa Bongo Flava. Mwingine anasema kwamba hii video ni kali sana. Yupo anayesema kwamba finally Marioo kaua zaidi. Yupo anayesema kwamba sasa tunaomba na promo za Keituga TZ ziwe hivi, anatoaga mawe ila naona anachukuliwa kawaida au anachukuliwa poa sana. Hayo ni maoni au mitazamo ya mashabiki wa muziki wa Bongo Flava kuhusiana na posti ya Alikiba kufuatia kukubali zaidi ngoma yanakuja kutoka kwa vijana hawa wawili, nikimaanisha Marioo na mtu mzima Tommy Flavour. Anasema kwamba huyu anasema kwamba the movie Nakuja ni fire sana. Yupo anasema kwamba Wamarekani mpo, acheni makasiriko. Mimi niko zangu Marekani na enjoy hii mziki mzuri, imetisha sana, bonge la video kubwa na nusu hatari. Msikasirike, ndo kwanza tunaanza, King by Big Boss. Of course huyu yuko Marekani na anaisikiliza ngoma ya Nakuja kutoka kwa Marioo na Tommy Flavour, na anawaambia Wamarekani kwamba msiwe na makasiriko, ndio kwanza tunaanza. Bongo Flava sasa inaenda kushika kasi na kuwa mziki unaokubalika zaidi katika nyanja zote za muziki wa dunia hii. Huyu of course ni Mtanzania ambaye yuko nchini Marekani akiwasifia vijana hawa wawili wanaojulikana kwa majina ya Marioo pamoja na Tommy Flavour kufuatia kuachia video yao ya ngoma yao inayojulikana kwa jina la Nakuja. Mwingine anasema kwamba mbona ngoma mbovu, video inatoboa jiwe hii au kuna nini nyingine? Huyu of course ni maoni yake, pia ni mtazamo wake, so kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni yake, hatuwezi tukamkosoa. Ni kutokana na jinsi ambavyo ye ameipokea hii ngoma. Of course unajua katika dunia hii so wote watakao kukubali, hata kama ukifanya jambo la aina gani, jambo jema kiasi kipi, watu wengine bado watakuponda na watakupinga. Of course yupo anasema kwamba video ya kibabe sana, mithili ya hip hop hivi. Big up sana Marioo TZ. Ni maoni au mitazamo ya baadhi ya mashabiki wa muziki wa Bongo Flava kufuatia kuachiwa kwa video ya ngoma yanakuja kutoka kwa Marioo na Tommy Flavour. Mtazamaji wa Bongo News, sina la ziada. Kama bado hujajiunga na channel yetu ya Bongo News, bonyeza maandishi mekundu yanasomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notifications pindi tutakapokupa au tutakapokuwekea taarifa mpya. Bongo News, the best media. Mina sign out.